Kago wewe ne.
Kamshenga.
Wewe mbona milesi nawe?
Ngoja kwanza.
Wewe mwanangu na kipengele Kago. Kago hapa nimeshika yako hapa.
Niko.
Amida huyu. Amida si unamjua naye kati hapa huyu.
Nampata.
Kwa kila siku nampigiaga miresi nimetongoza tangia juzi na sarandia kanikataa. Sasa nimekuja kutangaa wewe demu na mmiliki ule mkali Kago. Sasa sijui mimi shida nini, hela ninazo.
Asa tatizo damu, damu.
Damu tena Kago.
Sio wengine gupuo. Kwa hiyo wewe hela unayo kwanza?
We ne Kago, wewe unajua kuna mimi michongo gani kila siku naingiza laki. Nikose hela kwenda kuna namna gani na watoto wanaodina.
Kwa hiyo nakukataa.
Ndio ananikataa naye Kago.
Tatizo sura, sura. Sura kabisa imepimwa tavuza nipigie na iona. Ujue sura inaelekea gereji. Kwa sababu nikiangalia hapa picha zote naziona za ramani ya dunia.
Ramani ya dunia Kago.
Kwa sababu unaona hapa kumebendi Kitonga hapa. Ukirudi hapa Sekenke. Umezunguka sana chini unaona kichaka hiki. Yaani haieleweki. Haieleweki sura una nini? Ramani. Unasikia? We sura. Sasa mimi nikusaidie. Kwa hiyo unakataa.
Na Kago ananikataa yani, nimejaribu yani.
Bado hujasema.
Sasa Kago sikia nikwambie ndi.
Na utasema.
Na Kago nisikize basi naye.
Mimi ngoja nikusaidie, fika Muzungu Cosmetics.
Mzungu tena.
Hey, Muzungu Cosmetics wanauza vipodozi. Soma kuchubua wewe unataka kufungalishwe.
Ningae naye kama.
Unang'aa wewe.
Ha?
Kila ukipita Mwasopo, Mwasopo ndi Mwasopo, Mwasopo. So unacheka tulia, bado hujafika kwa Muzungu Cosmetics. Sura ile. Muzungu Cosmetics wako Kariakoo. Mtaa Msimbazi pale opposite na Shell ya Big Bone. Jengo fani kubwa la Wiliza. Wiliza Shops.
Sasa kule magorofa mengi na ndi naye.
Jengo la Wiliza Shops. Frame namba 21. Muzungu Cosmetics wanauza vipodozi wale, jumla na reja reja. Wewe unataka reja reja au unataka jumla kabisa, yani ukipaka mwaka mzima wako wakujue.
Sasa hiyo hela ndakuwa nayo ndi.
Basi reja reja, fika Muzungu Cosmetics. Kwa hiyo umesema?
Mbona nikataa ndi.
Naona kataliwa.
Kago nani?
Au kabadilishe damu.
Damu tena Kago.
Sasa unakataa? Basi fika Muzungu Cosmetics.
Amida atanielewa ina maana ndi.
Asa unaenda wapi huko?
Si mzungu.
Bado hujasema.
Sasa Kago sikia na.
Na utasema.
Kago.
Yaani mpaka useme.
Kago tena.
Yaani hapo bado Muzungu huku. Twende. Twende utachwa tena.